Sura ya kwanza imepeana description ya huyu Yesu. Ukisoma sura ya kwanza ni kama thesis ya kitabu cha Ufunuo ambayo inakuelezea alionekana na Yohana akiwa katikati ya mataa, akiweza kuja na kutengeneza mataa. Na anaanza sura ya kwanza, Yohana akasema, nilipomwangalia alikuwa ameshika nyota saba na alikuwa ameshika zile kinara cha taa, mataa saba. Mataa saba, ukisoma Ufunuo 1 fungu la 20 inasema mataa saba ni kanisa, 7 churches, na nyota saba ni viongozi au ni malaika, ni malaika wa makanisa haya saba. Jina malaika katika unabii au katika Biblia utapata inatumika kwa njia mbili. Njia ya kwanza, malaika wale wanaoruka, na pia hao malaika wanaoruka ni aina mbili. Utaona ya kwamba kuna malaika wanaoitwa maserufi na kuna makerubi. Makerubi wana mabawa mawili, hutumika sana kwa kutumwa, na maserufi wana mabawa sita. Mabawa sita wao sana sana hutumika kwa kufunika. Huyu shetani ambaye tutamuona tutakapofika Ufunuo 12, yeye mwenyewe alikuwa aina wa hao malaika wafunikao kulingana na kitabu cha Ezekieli 28. Kwa hivyo unapata ya kwamba njia moja ya kutumia neno hili la malaika ni malaika hao ambao wako mbinguni, malaika watakatifu na malaika wabaya, wote wanatumika hiyo neno moja, angelos. Na watumishi wa kanisa pia wanasemekana pia au wanajulikana kama malaika. Ndio unapata katika sura ya pili na ya tatu unapata malaika wa makanisa saba. So ukiingia sura ya pili unapata makanisa saba: kanisa la Efeso na Smurna na Pergamo, Thiatira, Sarde, Philadelphia na Laodikia. Kanisa la Efeso ni kipindi au makanisa haya saba unasikia yote ni si makanisa tofauti, sio makanisa kama ni Waadventista, Wakorino, Mungiki, Wakatoliki, Walokole, sio hivyo. Ni kanisa moja, lakini ina safari. Ni kama vile unaenda Nairobi, uingie kwa basi, mutaenda mkipita miji tofauti, lakini basi ni ile ile na ndiyo itakayowafikisha Nairobi. Mumepita miji tofauti, lakini basi ni ile ile. Wakati tunapoangalia makanisa haya, makanisa haya ni kanisa la Mungu tangu lilipoanza, lakini litapita miji saba au vipindi saba. Kama utaandika na kupatia haraka haraka. Kipindi cha kwanza kinaitwa Ephesus au Efeso. Efeso maana yake ni kitu kinachovutia, something that is desirable, something that is desirable. Na kipindi hicho ni kuanzia mwaka wa 31 AD, 31 AD mpaka mwaka wa 100 wakati Yohana amemaliza kuandika kitabu hicho cha Ufunuo. Kanisa likaingia kipindi cha pili kinaitwa Smurna. Maana ya Smurna inamaanisha something that smells sweet, kitu ambacho kinachonukia. Kipindi hicho kilikuwa AD 31, I mean AD 100 mpaka AD 313, 313, 313. Kaingia kipindi cha tatu, kanisa la Pergamo ni kipindi cha tatu cha mwinuko, kipindi ambacho kilikuwa kutoka mwaka wa 313 hadi mwaka wa 538.